Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, oh Yesu, mimi
Tazama ni wewe tu.
Yesu, Yesu,
Nainua macho yangu
mimi
tazama ni wewe tu.
Oh Yesu, twainua macho yetu tukitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, oh Yesu,
Nainua macho yangu
sisi
tazama ni wewe tu. Haleluya.
watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Angalia Bwana,
Watoto wako tumekusanyika, angalie Bwana.
angalia Bwana,
Tumekuja kama tulivyo, tuangalie Bwana.
angalia Bwana,
Tumekuja na makosa yetu, tuangalie Bwana.
angalia Bwana,
Tumekuja kukuomba wewe, tuangalie Bwana. Tumekuja kukuita wewe, tuangalie Bwana. Tumekuja kukusikiliza, tuangalie Bwana. Tumekuja kukutegemea, tuangalie Bwana.
Bwana, angalia,
Yesu, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Utuangalie, utuangalie,
angalia,
utuangalie Bwana, utuangalie Yesu,
angalia,
utuangalie Bwana. Sema ee Mungu Baba, paza sauti yako. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni hii ya leo, ikiwa ni siku ya pili ya semina hii katika madhabahu hii, ee Bwana, jioni hii nimekuja kwako, nimekuja kwako mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni hiyo ni siku ya pili ya semina hii Ee Bwana, jioni hii nimekuja kwako, nimekuja kwako mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako.
Ee Bwana, niko njia panda, niko njia panda, niko njia panda.
Ee Bwana, niko njia panda.
Ee Bwana, nimekuja kwako, niko njia panda, niko njia panda, mahali ambapo natakiwa niamue maamuzi ambayo yataamua kwa habari ya kesho yangu, ya kesho yangu.
Ee Bwana, nimekuja kwako, niko njia panda, niko njia panda, mahali ambapo maamuzi ambayo yataamua kwa habari ya kesho yangu, ya kesho yangu.
Ee Bwana, hata mfalme wa Babeli alipotaka kuamua Ni taifa gani akafanya nalo vita?
Ee Bwana, hata
Alienda njia panda, alienda njia panda, na ndipo alipoamua akaipiga Yerusalemu. Ee Bwana, ee Bwana, yako maamuzi ambayo ee Bwana ninahitajika niamue, niamue.
Ee Bwana, ee Bwana, yuko maamuzi tajika
Iko njia ambayo ee Bwana inahitajika nifanye maamuzi ya kuipita hiyo njia. Neno lako linasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako, linatoka kwako.
lako nasema kwamba maandalio ya moyo ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwako, linatoka kwako.
Na neno lako linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni upotevuni.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni upotevuni.
Ee Bwana, nisaidie, nisaidie ninapokuwa njia panda, ninapokuwa njia panda, unisaidie ili ee Bwana nisifanye maamuzi yatakayoniangamiza, yatakayoniangamiza.
Ee Bwana, nisaidie, nisaidie ninapokuwa njia panda, ninapokuwa njia panda, unisaidie. Ee Bwana, yatakayoniangamiza, yatakayoniangamiza saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa kila njia panda
Saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa kila njia panda iliyokusudiwa kuniangamiza.
kuniangamiza, ninakataa kila njia panda iliyokusudia kuangamiza maisha yangu,
Ninakataa kila njia panda iliyokusudia kuangamiza maisha yangu, kuangamiza uchumi wangu, kuangamiza uzao wangu, kuangamiza utumishi wangu na kila ninachofanya.
kuangamiza uchumi wangu, kuangamiza uzao wangu, kuangamiza utumishi wangu, ninachofanya
Ninakataa leo, ninakataa leo kwa damu ya Yesu, kila njia panda iliyotoka kuzimu ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu.
ninakataa leo kwa damu ya Yesu. Kila njia panda iliyotoka kuzimu ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hebu kataa kila njia panda ambayo imekusudiwa kuiangamiza maisha yako, kataa, kataa.
Kila njia panda iliyokusudiwa kumaliza huduma yangu, kila njia panda iliyokusudiwa kumaliza uzao wa tumbo langu, iliyokusudiwa kumaliza huduma yangu, hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo kila njia panda ambayo imeelekezwa kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo.
Nimekwambia njia panda ni nyakati za kufanya maamuzi. Adui anajiinua njia panda ili akupitishe kwenye njia, ili ukaamue maamuzi ambayo yataharibu maisha yako, ili ukaamue maamuzi ambayo yataharibu uchumi, yataharibu kazi, yataharibu uzao, yataharibu mahusiano, kwa maamuzi ambayo yatakuingiza kwenye gharama.
Chochote ambacho kimeelekezwa kimekuwa ni njia panda kwenye maisha yangu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa njia panda iliyobeba uharibifu, kataa njia panda iliyobeba maangamizi.
Hiyo njia panda ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, iliyobeba maangamizi, iliyobeba uharibifu, iliyobeba maangamizi, iliyobeba uharibifu, kila njia panda iliyobeba uangamizi, iliyobeba uharibifu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 kataa, kataa, kataa kila njia panda iliyobeba maangamizi 2026, kila njia panda iliyobeba hasara ya kesho, kila njia panda iliyobeba maumivu ya kesho. Kataa hiyo njia panda, iwe kwenye biashara kataa, iwe kwenye kazini kwako kataa, iwe kwenye uzao kataa, iwe kwa watoto kataa.
Njia panda iliyobeba yangu, njia panda inayozuia hatima yangu kufika kwenye hatima yangu, ninaikataa jioni ya leo. Rokosaka rakasaika rikosaka kwa jina la Yesu rikakosaika Yesu Kristo, kila njia panda inayozuia huduma yangu, inayozuia nisisonge mbele, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kwa jina la Yesu kila kilichoandaliwa kuangamiza hatima yangu, ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila njia panda itakayokuingiza kwenye gharama, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninakataa kila njia panda itakayonigharimu. Rakataya mandorokataya. Baba, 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 watoto wako tuko mbele zako, tunakataa kila njia mbaya, kila njia panda ambayo imebeba maangamizi ya kesho, imebeba gharama za kesho, imebeba maumivu ya kesho, maumivu ambayo tunadumu nayo kwenye maisha.
Chochote ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya maangamizi ndani yangu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kila uharibifu kwenye maisha yangu, kila uharibifu wa namna yoyote kwenye maisha ya watumishi wangu, kwenye uchumi, kwenye uzao, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Tunakataa hiyo njia panda, tunakataa njia panda, maamuzi mabaya yatakayotugharimu, yatakayogharimu maisha yetu, yatakayogharimu watoto, yatakayogharimu kazi, yatakayogharimu uchumi, yatakayogharimu utumishi. Rakapakataya kerekataya rakapakandorokotayaka rakapotayakesa. Endelea dakika moja. Kataa njia panda mbaya, kataa njia panda mbaya, njia panda itokayo kuzimu, njia panda itokayo kuzimu, njia panda iletayo na miungu, njia panda iletayo na mapepo.
Sitakaa njia panda, sitakaa kwenye maamuzi mabaya kwa jina la Yesu Kristo, sitakaa njia panda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, sitakaa njia panda rokosaka pasipo na maamuzi yangu, ninakataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kila maamuzi ya kale, kila maamuzi yasiyo sawa, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kataa hiyo njia panda, kataa hiyo njia panda, kuingia njia panda. Oh, ni jambo moja na maamuzi ya pale yatagharimu maisha yako ya kesho. Rakapakoyamasekete rakayamandorokosa rakatayakosandaraka rakatayamasaka katika jina la Yesu. Natafuta raha Bwana, nitaona
Nitaona kwako tu, nibariki,
kwako nibariki, Katika uwepo wa Bwana. Kile kitabu cha Ezekiel 21 na ule mstari wa 21. Kitabu cha Ezekiel 21 na ule mstari wa 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Unazunguka hivi mpaka nyuma yuko kule uchukulie maji. Kuna maji pale. Ukiyakosa kama ukikosa
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
kama ukiyakosa zunguka hivi kule nyuma kule kwenye kiti alipokaa mtumishi kwa nyuma kuna maji.
Tumalizie na kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 6 na mstari wa 16. Yeremia sura ya 6 na mstari wa 16. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo, na tuombe. Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako. Asante kwa wema wako na fadhili zako na uaminifu wako, na kwa neema hii uliyotupa watoto wako kuja tena nyumbani kwako ili kukusikiliza wewe. Tuko tayari kukusikiliza sasa.
Asante.
Sema nasi waziwazi, kwa sababu watoto wako tunasikia. Fungua akili zetu tukaelewe na maandiko yako, ili neno lako likatuponye na kututoa katika maangamizi yote. Nami mtumwa na mtumishi wako Bwana, nijalie kunena nipasavyo katika kweli, ujasiri, maarifa, hekima na ufahamu wote utokao kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie tena Bwana makofi mengi mengi.
Amen.
Ikiwa leo ni siku yetu ya pili, somo tulilonalo lina kichwa kinachosema mambo ya kufanya unapokuwa kwenye njia panda ya hatima. Mambo ya kufanya unapokuwa kwenye njia panda ya hatima. Na jana nilikueleza Mungu ametupa malengo mataa manne ya somo hili. Lengo la kwanza, Mungu amekusudia tuelewe maana ya njia panda ya hatima, na kitu ambacho Mungu alisema nasi jana tulipata kuelewa kwa sehemu kwa habari ya njia panda ya hatima. Na lengo la pili, Mungu amekusudia tutambue vyanzo sahihi na visivyo sahihi vya mwongozo au miongozo tunapokuwa njia panda. Na lengo la tatu, Mungu amekusudia tujue mambo ya msingi, tujue mambo ya msingi tunayotakiwa kufanya tunapokuwa kwenye njia panda ya hatima. Na lengo la nne, Mungu amelenga tupate nafasi ya kuomba kama tulivyopata mwanzoni, kuomba ili Mungu atupe uwezo wa kusikia na kuielewa sauti ya Mungu unapokuwa kwenye njia panda. Na jana nilikuwekea utangulizi kwa mambo kadha wa kadha, sitaki nirudi, ila nataka leo tuendelee na kipengele ambacho Mungu anataka tukitazame leo. Naomba nirudie kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Yeremia 6:16. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu. Njia panda kwa lugha nyingine inaitwa njia kuu. Njia panda Kwa lugha nyingine inaitwa njia kuu, maana ndipo penye mgawanyiko wa njia. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Simameni katika njia kuu mkaone. Mkiwa hapo njia kuu mkaone, maana yake mnatakiwa muwe na jicho la kuona. Kuona nini? Nitakueleza baadaye, lakini anasema simameni hapo njia kuu mkaone. Siwapeleki, siwaagizi kusimama bila kazi ya kufanya. Ninawaagiza muende njia kuu mkaone. Moja, mkaulize habari za mapito ya zamani. Mkaulize habari za mapito ya zamani. Ii wapi njia iliyo njema? Maana yake mkae njia kuu ili muulize kwa habari ya zamani. Kwa nini njia kuu? Kwa nini muende mkaulize kwenye njia panda? Kwa sababu hata wale wa zamani, wale walioamua mambo yaliyotokea zamani ambayo yamkini tumeyaishi leo, walifanya maamuzi wapi? Walifanya maamuzi wakiwa njia panda. Tunaenda pamoja? Labda nitumie mfano huu utanielewa. Wangapi wana baba na mama? Hata kama wamekufa, wangapi wana baba na mama? Umenielewa? Sasa uwepo wako duniani ni matokeo ya maamuzi waliofanya baba yako na mama yako. Tunaenda pamoja? Kuna wakati baba yako alikuwa njia panda alipokuwa anataka kufanya maamuzi ya kuoa. Tunaenda pamoja? Alikuwa njia panda, ni muoe nani? Kwa wale waliokuwepo jana nilikupa mfano, ni muoe nani? Kwa hiyo alipomwoa mama yako ni matokeo ya maamuzi aliyofanya akiwa njia panda. Tunaenda pamoja? Na mama yako mpaka wewe ukatokea ni matokeo ya maamuzi aliyofanya alipokuwa njia panda. Tunaenda pamoja? Kukubali kuolewa na baba yako ni maamuzi aliyofanya akiwa njia panda. Kwa hiyo uwepo wako leo ni matokeo ya maamuzi aliyofanya mama yako alipokuwa njia panda. Tunaenda pamoja? Kuna mtu ameelewa?
Yes.
Sasa anasema mkaulize habari ya mapito ya zamani. Maana yake hata watu wa zamani walikuwepo njia panda, walikaa njia panda wakafanya maamuzi. Sasa kwa nini muulize? Ili mkaitazame, mkaitafute, mkaione njia iliyo njema ambayo mtaiendea hiyo njia, mtaenenda katika hiyo njia. Alafu anasema hivi, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Maana yake mkishaijua hiyo njia iliyo njema, mkaamua kuiendea, matokeo yake nini? Mtajipatia raha katika nafsi zenu. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo matokeo ya kuchagua njia panda bora, kuchagua njia bora unapokuwa njia panda ni kujipatia raha kwenye nafsi yako. Tunaenda pamoja?
Amen.
Lakini ukiwa njia panda ukachagua njia mbaya ya kuiendea, ni kinyume chake. Maana yake hautapata raha kwenye nafsi yako. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu? Sasa hawa watu walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo, walikataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwaache hawa watu, tuwaache hawa watu. Nini Mungu anataka kusema nasi jioni ya leo? Mungu anataka kusema nasi kwa habari ya sababu zinazoweza kumfanya mtu akaingia kwenye njia panda ya hatima. Kumbuka, hatima ni kesho yako iliyo bora uliyokusudiwa na Mungu. Hatima ni kesho iliyo bora Uliokusudiwa na Mungu. Ndiyo maana ya hatima, ni kile kilicho, ni ile sababu ya kukuleta duniani, sababu ya wewe kuishi. Bwana asifiwe. Na ngoja nikusaidie. Kuna watu leo wana miaka 50, wana miaka 40, wana miaka 30, wana miaka 60, lakini hawajaanza kuishi. Narudia tena. Kuna watu leo wana miaka 60, wana miaka 30, wana miaka 40, wana miaka 70, lakini hawajaanza kufanyaje? Hawajaanza kuishi. Unasema mtumishi, unataka kutuambia nini? Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana alilala. Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana alifanyaje? Alilala. Kwa hiyo kilichompa Daudi maisha ni kusudi. Kusudi lilipoisha hakutakiwa kuendelea kuishi. Kwa hiyo kinachokufanya uishi ni kusudi. Kama hujajua kusudi la kwako, bado hujaanza kuishi. Halo? Halo? Siku utakapoanza kuishi ni ile siku umejua ni kwa nini uko duniani. Watu wengi hatujui ni kwa nini tuko duniani, ndio maana tunapata shida katika kuishi, kwa sababu mimi nikijua kwa nini niko duniani, sitahangaishwa, sitasumbuliwa, sitateswa na maneno watu watakayosema juu yangu. Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Mimi nikijua kwa nini niko duniani, maneno ya watu hayatafanyaje? Hayatanisumbua. Maisha ya watu hayatanisumbua. Mienendo ya watu haitanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyo amepata, mimi sijapata, haitanisumbua kwa sababu niko duniani kwa kusudi la Bwana. Kitakachonipa maisha ni kusudi, kitakachonipa vitu ni kusudi, kitakachokupa vitu ni kusudi. Kila mtu ana njia yake duniani, njia zetu hazifanani, hazifanani. Kwa hiyo usipate shida kwa namna watu wengine wanavyoishi, usipate shida namna watu wengine wanavyofanikiwa. Wewe tafuta kujua kusudi lako hapa duniani. Ukishajua kusudi lako hapo duniani, hapo ndipo maisha yanapoanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakupata heshima akiwa kwa baba yake. Daudi alipata heshima akiwa kwenye kiti cha enzi, akiwa kwenye kiti cha kifalme. Halo? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Daudi hakupata heshima alipokuwa nyumbani kwao, kwa sababu nyumbani kwao alikuwa hata athaminiki, akumbukwi, kwa sababu wakati askofu amekuja hakuitwa hata kwenye ibada. We fikiri leo Askofu Malasusa anakupigia simu, anakuambia sasa Ijumaa nitakuja nyumbani kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwanza ukipata ile simu unaanza kutetemeka. Anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Na utafanya maandalizi ya kueleweka. Utawataarifu watoto wako wote. Si ajabu hata wale walioko boarding karibu utaenda kuwachukua tu, utaenda kuwaombea tu ili siku hiyo wawepo kwenye nini? Kwenye ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe fikiri pamoja na mzee Eli kuwa na taarifa ya uwepo wa mzee Samuel, ya kwamba mzee Samuel anakuja nyumbani kwako, akawaambia watoto wake wengine wote, lakini Daudi aliyekuwa machungani hakupewa taarifa wala hakualikwa kwenye ibada. Maana yake hii inaonyesha kwamba huyu ndugu alikuwa yani yeye waelua na msauku, hana nafasi, hawamkumbukaji. Bwana Yesu asifiwe. Hakupata heshima nyumbani kwao. Daudi alianza kupata heshima akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme baada ya mchakato mkubwa. Bwana asifiwe. Yusufu vile vile alichukiwa mpaka na ndugu zake. Heshima aliipata wapi? Heshima aliipata akiwa kwenye kiti cha uwaziri mkuu. Siku ambayo utajua kusudi lako duniani ndiko utakapoanza kuishi, ndiko maisha yako yatakuja, kwa sababu maisha yako yamefungwa kwenye kusudi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukilijua kusudi lako hautapata shida. Acha wakuseme, wakuseme asubuhi mpaka asubuhi, shauri ya kwao, ili mradi hawaligusi kusudi lako.
Kabisa.
Halo, ili mradi hawafanyaje?
Hello.
Hawaligusi kusudi lako. Hata kama wanasema, wanakusema kuhusu kusudi lako, wewe usiogope, songa mbele na kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe songa mbele, watanyamaza mbele ya safari. Usitafute wakuunge mkono leo, wewe songa mbele, watakuunga mkono mbele ya safari. Mwenye neema ni mwenye neema tu. Wewe nisikilize, katika jina la Bwana itakusaidia. Hawawezi kukupokea wote, ila hawawezi kukukataa wote. Hawawezi kukukubali wote, ila hawawezi kukukataa wote. Katika wachache wako watakao kukubali, wako watakao kuelewa, wako watakao kushika mkono. Huwezi kuchukiwa na wote, hapana, kwa sababu una kusudi ndani yako. Mungu ataandaa watu watakao kutia moyo. Mungu ataandaa watu watakao kuambia mwanangu, songa mbele, usiogope. Mungu ataandaa watu watakao kuombea, watakao kuambia mwanangu, usikate tamaa, Yesu huyu hapa, usikate tamaa, kesho yako ni bora. Hautachukiwa na wote, ila hautapendwa na wote.
Amen.
Usitafute kupendwa na wote, hujaja duniani kupendwa na wote. Bwana Yesu asifiwe. Hautachukiwa na wote. Yuko tu mtu ambaye katikati ya chuki yao atasimama na wewe, atasimama na wewe. Acha nitangaze kwenye hii madhabahu, acha Mungu akupe mtu wa kusimama na wewe. Sema amen kama unanielewa. Pigie Bwana makofi mengi mengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho mwanzoni tutakuwa na maombi. Mungu, nipe kusimama kwenye kusudi langu. Tunaenda pamoja. Alafu nisikize, nikusaidie. Nikusaidie. Kuna mtu Mungu anasema naye hapa.
Amen.
Unisikilize. Wanaotupiga vita si kwamba wanataka wawe kama sisi. Unaelewa hiyo sentensi? Wanaotupiga vita si kwamba wanataka tuwe. Yaani mwinjilisti anayekupiga vita sio anataka awe mwinjilisti kama wewe. Lakini hataki tu, yani wewe. Yaani ukimuuliza sasa unanipiga, anakuambia basi tu, yani basi tu. Bwana asifiwe. Yaani basi tu. Sio kwamba wanataka wewe kama wewe. Bwana asifiwe. Lakini tu basi hapendi. Hapendi yani kukuona ulivyo. Hapendi kukuona ukisimama kwenye kusudi la kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Mungu akikupa kitu cha kufanya, shetani naye anawapa watu kitu cha kufanya kinyume na wewe. Yaani ukiona Mungu leo amekupa kazi, ujue saa hiyo hiyo katika ulimwengu wa roho, shetani kashawapa watu kazi ya kufanya kinyume na wewe kwenye hiyo kazi uliopewa. Hello? Yaani ukiona leo Mungu amekupa biashara, umefungua biashara pap, saa hiyo hiyo shetani naye alishatengeneza watu, anawapa watu kitu cha kufanya kinyume na wewe kwenye hiyo hatua Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Acha wakupige vita.
Amen.
Mungu alimwambia Yeremia, watashindana na wewe lakini hawatakushinda, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Usiogope, wewe songa mbele, shikilia kusudi ulilopewa.
Amen.
Kwa sababu kusudi ndio litakupa maisha. Kusudi ndio linakupa watu. Kusudi ndio linakupa nini? Linakupa watu. Sababu zinazoweza kukufanya ukaingia kwenye njia panda. Njia panda nilikwambia ni mahali pa mgongano wa mawazo, ni mahali pa kipimo cha imani, ni mahali pa kufanya maamuzi ambayo yataiathiri kesho ya kwako. Tunaenda pamoja? Sasa nini kinachoweza kukupelekea ukaingia njia panda? Huwezi kwenda tu njia panda from nowhere. Kuna sababu itakayokupeleka njia panda. Kuna sababu itakayokupeleka njia panda. Sasa njia panda ni mahali pa mambo matatu. Naomba kama unaandika, andika.
Njia panda ni mahali pa mambo matatu. Moja, njia panda ni mahali pa uchunguzi, mahali pa kuchunguza. Njia panda ni mahali pa kufanyaje? Pa kuchunguza. Yaani unapojijua tu saa hii niko njia panda, unajua kabisa hapa nimefika mahali pa kuchunguza. Tunaenda pamoja? Kwa mfano, umefika wakati ambao unataka, labda nitumie mfano huu mwepesi, unataka kuolewa. Tunaenda pamoja? Unataka kuolewa. Sasa nilikwambia jana, ikifika hicho kipindi wakina Marko wengi sana wanatokea. Shangaa Marko anatokea huku yuko kwa spidi, anakuja Mathayo naye kwa spidi. Hata yule ambaye alikuwa ana mpango tu wa kuoa, ukifika huo wakati, yani Marko akija tu akasema nataka kukuoa, yule Juma uliyemsahau naye anachipuka naye hapo hapo anasema tukuoa. Mathayo uliwahi kukutana naye kwenye mwendo kasi, akamwambia dada ni mzuri na kupenda, naye unashangaa ametokea tu from where, anataka kukwambia nakuoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo unajikuta huko njia panda. Tunaenda pamoja? Sasa ule ndo wakati sasa wa kufanya uchunguzi. Halo, tunaenda pamoja? Ndio wakati wa kufanya, yamkini wakati ule mwingine wote ukufanya uchunguzi, lakini hapo unapokuwa na option nyingi, kunakuwa kuna mvutano ndani yako, ndio wakati wa kufanya nini? Wa kufanya uchunguzi. Okay, Marko kwa kweli ana sifa, anaelekea elekea mrefu, ananyoa upara,
Eh.
eh? Anapiga o kwenye ndefu, okay. Na Mathayo naye yuko hivi na hivi. Kwa hiyo unaweka hapo sasa, unaanza kumchunguza mmoja baada ya mwingine. Halo, tunaenda pamoja? Na hii nitakusaidia sana kwa wale dada zangu ambao bado hawajaingia, hawajaolewa, itakusaidia sana. Kitu nilichokuja mimi kugundua binafsi na nikasoma Biblia ni kwamba inapofika maamuzi ya kuoa au kuolewa, hatujifanyiagi kitu kinachoitwa SWOT analysis. Kwa wale ambao wakukwepa umande wanaelewa maana ya SWOT analysis. Yaani hatujichunguzi kwanza wenyewe ukajua strength zako ni zipi, uimara wako ni yupi, ukayajua madhaifu yako ni yupi, ukajua hatari zinazokuzunguka ni zipi. Kwa hiyo ukishaorodhesha kwamba bana Mollel, uimara wa Mollel huko 1 2 3 4, huyu jamaa ni mwamba kwenye sehemu 1 2 3 4 5, lakini huyu jamaa ni mdhaifu kwenye 1 2 3 4. Lakini huyu jamaa the way alivyo ana hatari fulani fulani zinazomkabili, zinazomzunguka, zinazomnyemelea. Nikishajua vile sasa nasema hivi alivyo, hivi Mollel alivyo, pamoja na uimara wake, madhaifu yake, anahitaji mwanamke wa aina gani? Halo, Bwana asifiwe. Ngoja tuondoke huko, hebu tuje tu kwenye biashara. Kwenye kuamua ni biashara ya aina gani unataka ufanye, lazima vile vile kabla hujaamua aina ya biashara ambayo unatakiwa ufanye, lazima ujifanyie kwanza analysis. Tunaenda pamoja? Okay, we mwenzangu, ukisikia hata harufu ya kitumbua utaenda kukopa hela. Yaani wewe ukisikia tu harufu ya kitumbua utafanyaje? Unatafuta kwenda kukopa hela ili ule hicho kitumbua. Alafu leo unataka ufanye biashara ya vitumbua. Nini kitatokea? Utazila zote mwenyewe. Yaani wewe ni mtu unapenda kuvaa kweli kweli, alafu unafikiria kufanya biashara ya mavazi. Utajikuta mtaji wote unaufanyaje? Unauvaa wewe. Kwa lazima ujifanyie tathmini kwamba nikoje. Kwa hiyo Njia panda ni mahali pa kufanya uchunguzi. Kabla hujaamua, chunguza kwanza. Namba mbili, njia panda ni mahali pa kuchagua. Ukishafanya uchunguzi unachagua. Halo, umeenda na option mbili, nina biashara ya nguo na biashara ya duka la rejareja. Hapo huko njia panda, yani pale ni kwamba wazo la biashara ya nguo limechukua kasi, wazo la biashara ya chakula limechukua kasi. Hapo huko njia panda. Kwa hiyo unafanya uchunguzi, unaanza kuchunguza biashara ya nguo, alafu unachunguza na biashara ya chakula. Tunaenda pamoja na biashara ya chakula. Ukishafanya uchunguzi sasa unachagua. Unachagua. Halo? Kwa hiyo kati ya hizo mbili unafanyaje? Unachagua. Uchaguzi utakaofanya ndio uelekeo utakaoelekea. Mungu hakulazimishi kuchagua. Ndio maana anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua. Kwa hiyo ni jukumu lako kuchagua. Unachagua uzima au unachagua mauti, unachagua baraka au unachagua laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia panda ni mahali pa uchaguzi ambao utakupa mwelekeo. Kwa hiyo kitu cha tatu, njia panda ni mahali pa mwelekeo, kwamba sasa naelekea njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa tunaposema njia panda, kuna mahali panaitwa Goba njia nne. Kila mtu si anapafahamu eh? Nyosha mkono unayepafahamu Goba njia nne. Si kila mtu anafahamu Goba njia nne. Kwenye ile roundabout pale umesimama pale katikati, yani pale walipoweka yale matangazo pale, kuna njia nne. Kuna hii inayoshuka huku Mbezi, kuna ile inaenda Kimara, kuna inaenda Madale, kuna inaenda Goba Center. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo sasa unaposimama pale katikati ya ile roundabout unachunguza hii inayoelekea Mbezi kuna nini kule, ikoje ikoje? Hii inayoelekea Kimara ikoje ikoje? Hii inayoelekea Madale ikoje? Hii inaelekea Goba Center ikoje? Unafanya uchunguzi, alafu pale unachagua njia moja. Tunaenda pamoja? Ukishachagua ndio unafanya hatua ya kuelekea ulipochagua. Unapochagua sasa nitaelekea Madale, maana yake sasa pale unaanza kupiga hatua kuelekea njia ya wapi? Njia ya Madale. Kwa hiyo njia panda ni mahali pa uchunguzi, ni mahali pa uchaguzi, ni mahali pa mwelekeo. Halo, tunaenda pamoja? Sababu ya kwanza inayoweza kukufikisha, kukusababisha ukaenda njia panda. Sababu ya kwanza ni ukosefu wa maono ya kiungu. Ukosefu wa maono ya kiungu. Ukosefu wa maono ya kiungu unaweza kukupeleka njia panda. Vizuri kabisa. Ukikosa maono, maisha yako yote yatakuwa njia panda. Hutajua uelekee wapi. Hutajua uelekee wapi. Maono ya kiungu ni dira ya maisha ya mtu. Na naomba nikusaidie kitu. Moja ya silaha kubwa itakayokusaidia kushinda vita hapa duniani ni kujua ya kwamba siko duniani kwa ajili yangu. Tunaenda pamoja? Moja ya silaha itakayokusaidia kushinda vita yoyote ya kiroho yoyote ni kujua ya kwamba mimi siko duniani kwa ajili yangu. Ukishajiwekea kwamba niko duniani kwa ajili yangu au niko duniani kwa ajili ya mtu, wewe daima utapigwa. Yaani vita, hakuna vita utakayoshinda hapa duniani. Na kitu kingine, Ukijua ya kwamba kile unachokifanya si cha kwako, ni cha Mungu, utashinda kila vita. Utashinda kila vita. Nisikilize, itakusaidia. Biblia inasema hivi katika Efeso 3:20. Efeso 3:20. Atukuzwe Mungu Baba Bwana, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa hiyo Mungu hajibu tu maombi tunayoomba peke yake, anajibu na mawazo tunayofanyaje, tunayowaza. Kwa nini? Yeremia 29:11, nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Kwa hiyo Mungu anatuwazia. Biblia za Kiingereza zimeandika for I know the plans that I have for you. Kwa hiyo lile neno mawazo ameandika plans, mipango. Ninaijua mipango nilionayo. Alafu anasema to give you future. Kwenye Kiswahili anasema kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Kwenye Kiingereza anasema to give you future. Maana yake mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni kwa ajili ya kutupa kesho, ni kwa ajili ya kesho ya kwetu. Kwa hiyo kwa 100% ili Mungu akufikishe alipokusudia, anatumia mawazo, atakuletea wazo. Halo. Kwa hiyo sasa ukiona Mungu amekupa wazo la biashara, ujue kuna mahali Mungu anataka kukupeleka na lile wazo. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo ukatokea sasa umelitekeleza lile wazo, umeanza ile biashara. Yaani unatakiwa kwanza kujivua, yaani kusema kwamba hii biashara sio ya kwangu. Usije ukasema ni ya kwako. Yaani ukisema ni ya kwako hautashinda vita. Bwana asifiwe. Maana yake okay, mimi ni mtumishi wa Mungu. Utumishi nilionayo, huduma nilionayo sio ya kwangu. Tunaenda pamoja? Sio ya kwangu kwa sababu nimepewa kwa neema, kwa sababu sijaja duniani kwa ajili yangu, nimekuja duniani kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo huduma aliyonipa ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hiyo wewe leo ukiinuka kunipiga vita, mimi sihangaiki na wewe. Ninachofanya ninaenda kwa aliyenipa huduma, namwambia Bwana, angalia wanavyoipiga vita kazi yako. Wewe unafikiri Mungu atanyamaza? Hawezi kunyamaza. God is a great investor. Yaani Mungu ni mwekezaji wa kwanza. Tunaenda pamoja? Kama wewe ambavyo ukiweka hela yako mahali ukiweka hela yako mahali, yaani sasa umeweka roho yako hapo. Tunaenda pamoja. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake. Kwa hiyo ukiona umeweka hela mahali, umeinvest mahali, uko makini sana. Tunaenda pamoja. Hautafanya mchezo na hautakubali mtu yote afanye mchezo na hela ya kwako ulioweka. Ndivyo Mungu amefanya uwekezaji kwetu. Kwa hiyo sisi ni uwekezaji wa Mungu. Kama sisi ni uwekezaji wa Mungu, Mungu hayuko tayari kitu alichokiwekeza ndani yako kichezewe, hayuko tayari. Ndio maana anamwambia Yeremia, watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Hicho kilichopo ndani yako ni mimi nimekiweka. Kwa hiyo hata wakupige vipi hawatashinda.
Amen.
Hawatashinda. Lakini ukisema hii ni yangu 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 yangu, no, yani hautakaa ushinde vita. Kama uko hapa unasema unachofanya ni cha kwako, nenda omba toba, omba toba afu mwambie Mungu, hii sio cha kwangu. Kwa hiyo kila siku sio ya kwako, yaani wewe ni mfanyakazi wa Mungu pale. Tunaenda pamoja? Hata kwenye hiyo ndoa wewe ni mfanyakazi wa Mungu, sio ya kwako. Ndoa sio desturi, ndoa ni neema. Neema ina kazi. Yaani ukiona Mungu ameruhusu kukupa ndoa, ni kazi amekupa, ni neema, sio ya kwako. Ukiona Mungu amekuruhusu uingie kwenye mahusiano, hiyo ni kazi amekupa. Neema ina kazi. Halo, tunaona pamoja? Kwa sababu Mungu anasema nataka nimtumie Neema. Lakini huyu Neema hawezi kutumika akiwa nje ya ndoa. Hii nimtumie, lazima afanyaje?
Aingie kwenye ndoa. Kwa hiyo unaona Mungu anatengeneza mazingira, unaingia kwenye ndoa ili akakutumie kule, kama alivyomtumia Esther. Aliona Esther hawezi kutumika nje ya ndoa, ngoja nimuingize kwenye ndoa aingie ikulu, kwa sababu huyu Esther anatakiwa aingie ikulu ili nikamtumie kule kubatilisha waraka wa amani. Kwa hiyo lazima nitengeneze mazingira ya Esther afanyaje. Kwa hiyo Esther akapata neema kwa mfalme, akapata ndoa. Alivyoingia kwenye ndoa, Mungu akafanyaje? Akamtumia. Kwa hiyo kila kitu Mungu anachoruhusu ufanye ni kwa ajili ya kwake. Sasa hakuna kitu cha Mungu kisichokuwa na maono, hakipo. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Yaani ukiona unaishi bila maono, kila siku utaingia njia panda. Kwa mfano, kuna mahali niliuliza, na hili niliuliza wakina mama, hivi mwaka huu malengo uliojiwekea kwenye hivi vikundi vya Isa hizi wanaita vikundi vya Isa, eh? Umejiwekea ni Isa wanaita vikoba, eh? Umejiwekea kuingia vikoba vingapi? Kwa sababu kama hujajiwekea mpango kwamba mwaka huu mwisho wa vikoba vyangu ni viwili, tuenda pamoja. Yaani kama huna hicho kitu, huo mpango kwamba mwisho wa vikoba vyangu ni viwili, kwa hiyo ikitokea kesho akija Jeneti kesho akwambia si yaani kuna vikoba iko mahali ni vizuri, unazama. Tuenda pamoja tuenda pamoja. Kesho kutwa asubuhi amekuja nani? Amekuja Martha, amekwambia si kuna kikundi cha Isa, kuna mchezo wa shilingi 10,000 kila siku. Yaani huo ni bomba, unachukua laki kila siku, unazama. Umezama, hujakaa vizuri. Kesho kutwa anakuja Mariamu, asi yani kuna mchezo wa 5,000 5,000, kuna mchezo wa vyombo mahali, unawekeza vyombo mahali, unazama. Mwisho wa siku unakuja kujikuta una vikundi vitano ambavyo vyote lazima utoe hela, unaingia njia panda. Lakini kama umesema mwaka huu mimi vikundi vikoba vyangu ni mwisho vitatu, tuenda pamoja, umeingia hivyo vitatu. Kesho akija Mariamu akikwambia kuna mchezo mahali fulani, utamwambia mpendwa katika Kristo Yesu, mwaka huu umejaa. Hapo wewe, kwa sababu umeona kabisa mimi na uwezo wa vikoba vitatu, kama ni kila wiki, maana yake mimi kila wiki 30,000 sikosi, 10,000 10,000 kwenye kila kikundi sikosi. Kwa hiyo tayari hapo umeshajiwekea limit, hauwezi kuingia njia panda. Unaingia njia panda ikiwa hauna uwezo wa kufanyaje, wa kufidi vyote. Fikiri una vikundi sita afu vyote vinatakiwa utoe hela, huna hela, ndio ile inaishia mwisho wa siku hela za nyama kwa watoto, tunawalisha watoto matembele ili tupate hela ya kupeleka kwenye Isa. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ukiwa moja, nitakueleza baadaye, moja ya watu ambao yani watu wengi tunaingizwa njia panda na watu tunaowapa nafasi kwenye maisha yetu. Maono ndiyo yanakuongoza aina ya watu ambao utakaa karibu nao. Akija Moleli hapa akikwambia ise, ndugu, nataka urafiki na wewe, unaangalia maono yako. Je, huyu mtu anaendana na maono ya kwangu? Kama aendani, utakaa naye mbali, utamwambia bana, asante. Hauwezi kumjibu moja kwa moja sitaki, unamwambia ngoja nifikirie, unamwambia bado sijafikiria, naendelea kuomba. Kumbe umeshaona huyu sio mwelekeo wa kwangu. Lakini kama huna maono, utakaa na kila mtu, utakuwa shoga wa kila mtu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Marko 3:13. Angalia huo mstari, angalia huo mstari, Marko 3:13.
Mstari mdogo sana, Marko 3:13 anasema hivi, akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe wakamwendea. Sema akawaita aliowataka mwenyewe. Sema tena, akawaita aliowataka mwenyewe.
Akawaita waliotaka wenyewe.
Unisikilize, wale wakina Petro, kina Yohana, kina Yuda, kina Yakobo, sio wao ndo walitaka kuwa wanafunzi wa Yesu. Ni Yesu ndo aliwataka wao wawe wanafunzi wake. Narudia tena hiyo sentensi. Wale wanafunzi 12 wa Yesu, sio wao ndo walitaka wawe wanafunzi wa Yesu. Ni Yesu ndo aliwaita. Kwa sababu aliangalia kilichonileta kusudi la ujio wangu duniani ni upi. Oho, kwa hiyo alipojua kusudi la ujio wake duniani ni upi, kwa hiyo akaona aha, Yakobo anaweza kunisaidia kutimiza kusudi, Yohana anaweza kunisaidia, mwingine nani? Yakobo anaweza kunisaidia, na wale wengine mpaka kina Yuda, hao watanisaidia. Yuda atanishikia mikoba ya hela, ndio atakuwa anashika sadaka. Sisi tutakuwa tunaenda kuhubiri, lazima tuwe na mtunza hazina wa huduma. Akachaguliwa Yuda. Yuda hii, unajua wakati mwingine unaposhika hela kila siku unashika hela, unafika baadaye unakuwa na tamaa ya hela. Siku usiposhika unapata shida. Yawezekana Yesu alipojua kwamba leo, yani kesho ndo naingia msalabani, akasema tutoe sadaka zote zilizoko kwenye hazina tukazitoe. Sasa sadaka zote zilizotolewa, mshika hela hana hata mia, kashazoea kushika hela, atafanyaje? Ngoja nisaliti. Akapewa hela akasaliti. Bwana asifiwe. Na hiyo inawezekana kule mwanzoni hiyo roho ikuwepo, lakini ilijengwa na mazingira.
Amen.
Kwa hiyo akawaita aliofanyaje? Aliowataka yeye ndio akamwendea. Sio akina Petro alimfuata Yesu, tunaomba tuwe wanafunzi wako. Hapana, ni Yesu aliwaita, aliangalia maono yake akafanyaje? Akawaita. Swali langu, yule unaomuita shoga, shoo, shosti, kati ya wewe na yeye, nani alitaka kuwa shosti wa mwenzake?
Mwenzangu.
Alikuja akakuomba, asi naomba nataka niwe shosti yako. Wewe ulitumia kigezo gani kumkubalia? Ulitumia kigezo gani kumkubalia? Ulitumia kigezo gani kumkubalia? Eh? Wewe nikuulize tena nikuchanganye kidogo. Kuna wajamaa fulani wanne walikuwa na rafiki yao amepooza kwenye kitabu cha Luka. Alikuwa amelala kwenye godoro. Alikuwa amepooza. Wale jamaa waliposikia Yesu ameingia town, yani Yesu yuko maeneo hayo. Wakasema, huyu jamaa, huyu Yesu tulishasikia habari zake kwamba anaponya. Hasa huyu jamaa yetu amelala hapa. Tukimfikisha kwa Yesu atafanyaje? Atapona. Kweli majamaa yakambeba jamaa yao. Walipofika kwenye nyumba ambayo Yesu alipokuwepo, watu wamesongana mpaka madirishani ya kupitika. Wakasema pote ya pote. Hata kama tutachajiwa nyumba ya watu, tutashtakiwa kwamba tumeng'oa bati, acha tushtakiwe, lakini tunachotaka hapa ni ndugu yetu afike wapi? Afike kwa Yesu. Kwa hiyo wakang'oa bati, wakang'oa paa, wakamshusha jamaa kwenye godoro. Walipomshusha jamaa kwenye godoro, Yesu akasemaje? Yesu alipoiona imani, hakusema alipoiona imani ya mgonjwa, alisema alipoiona imani. Sasa swali langu, watu wa karibu ulionao ambao unasema hawa ni watu wangu wa karibu, huyu ni mtu wangu wa... Siku imani yako haifanyi kazi, imani yake itakusaidia? Imani yake itakuponya? Una shoga ambaye akisikia tu umepata tatizo anaingia mitini umuone. Siku uko fresh ndo anakuja, show unaendeleaje? Unajua bana yeye sijui nilikuwa na uguza. Hakuna cha kuuguza, ulipokuwa na matatizo aliingia mitini. Wakati wa kikunyoa kikombe, wakati wa kinywa kikombe, wakati wa kinywa kikombe, rafiki yangu, kinywa kikombe kuna tabia, muda wa kinywa kikombe una tabia ya kufukuza watu, kuondoa watu kwenye maisha yako. Yesu alipofika wakati wa kinywa kikombe, hata yule Petro aliyesema ya kwamba wajapo kukana wote sitakuacha, naye alikula kona.
Alikula kona. Wakina Petro, hata Yohana yule aliyekuwa mwanafunzi aliyependwa, Yesu alikuwa anamlaza kwenye kifua chake. Wakati wa kunywa kombe uliofika, naye alifanyaje? Aliingia mitini. Wakati wa kunywa kikombe kuna yaani na tabia ya kuwaondoa watu kwenye maisha yako. Je, ile siku umeingia kwenye wakati wa unakinywa kikombe, hao walioko karibu yako kuna atakaye baki? Kuna atakaye baki na wewe? Kwa sababu maono, ukijua wewe una maono, maono yatakukontrol hata watu unaowasogeza karibu yako. Kwa sababu iko hivi, fikiri mimi na maono, tunaenda pamoja. Sasa mtu nayemkaribisha kwenye maisha yangu, kuna mambo mawili anaweza akafanya. Jambo la kwanza, mambo mawili yanaweza akatokea. Jambo la kwanza, mimi ninaweza kumgeuza yeye akaelekea ninakoelekea mimi, au yeye akanigeuza mimi nikaelekea anakoelekea yeye. Kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo anaweza akakugeuza ukaenda njia yake, ukaiacha ya kwako ukaenda njia ya kwake. Lakini kama una maono, maono yale, yani unajua maono yana tabia ya kumsemesha mtu. Automatically tu yule mtu akija, ukikaa naye ukimsikiliza, unasema ah, huyu ni against my dreams. Kwa hiyo hautampa nafasi. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo watu ambao ni nje ya maono, hawaelekei tunaoelekea sisi, mara nyingi sana wanatufikisha njia panda. Atakuweka mahali sasa hujui uchague nini, kwa sababu okay, fikiri mtu umempa shoga fulani nafasi kwenye maisha yako, alivyokuja akasababisha akakuweka kwenye wakati ambao utagombana wewe na mme wako au na mke wako au na mchumba wa kwako. Hapo ni njia panda, amekuweka, amekusababishia ugomvi, kakusababishia ukafukuzwa kazi. Kwa hiyo hapo unakuwa uko njia panda. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa kwenye huduma mahali nafundisha tuseme hivi. Nimefika pale kwenye kikundi cha praise team. Alikuwa dada mmoja anaongoza, alikuwa ana upako kweli kweli. Yaani alikuwa anaimba, yani ana Mungu ameweka kitu ndani yake. Ile siku ya counseling, yule dada akaja kwenye counseling. Akaniambia, mtumishi, naomba niombee, nataka kuolewa. Swali langu nikamuuliza, una mchumba? Akaniambia ndiye ninaye. Ndo nataka anioe. Anaitwa nani? Nikajisikia tu kumuuliza jina, anaitwa nani? Akanitajia jina, yaani hilo jina sitakaa nisahau mpaka kesho. Akaniambia anaitwa Abdulatif. Sema Abdulatif. Mmeshajua anatokea wapi eh? Ni kiongozi wa praise. Anataka kuolewa na mtu kama yule.
Abdulatif.
Yaani mtu kama ndio hivi, unategemea kesho ya huduma yake itakuwaje? Kesho ya huduma yake ikoje?
Bye.
Hapo yuko njia panda, ameamua, ameingia jamaa, ameamua hapa nataka niolewe. Halafu nakuta na mama yake naye ni mwenyekiti wa wakina mama, na mama yake naye anasambaza kadi za kitchen party, mtoto wangu anaolewa na Abdulatif. Vizuri kabisa. Na baba yake ni katibu wa idara ya wanaume, naye anapeleka kadi kwa wanaume, mtoto wangu anaolewa. Anaolewa na nani? Anaolewa na Abdulatif. Hatma yake ya kesho ikoje? Wako watu tumekutana nao walipoamua kuolewa huduma zao zikafa.
Mtu anakusapoti kwa sababu kabla hajakuoa ni mchumba, nenda kanisani, anakuruhusu kaimbe, lakini akishakuoa anakuambia sitaki ukanyage kanisani. Nilikutana na huyu mmoja aliolewa, alikuwa mwimbaji na soloisti mzuri wa kwaya, sitaki kuitaja kwa sababu mtaijua, kuacha tu nikaushie. Sasa alipoolewa mume wake akamwambia hivi, ukitaka kwenda kanisani, kwa hiyo naomba kila Jumapili nipate barua ya mchungaji wako akiniomba wewe uende kanisani.
Ngoja au
Yaani mchungaji ndo aandike barua kumwombea Mkristo kwa mume aje kanisani.
hilo jau jete kavu hilo.
Sasa siku moja wanakwaya wenzake walikuwa wanataka kurekodi, wakamwambia, wakawa wanamuomba sasa, sababu ni soloist ndo alikuwa yani karibia 90% ya nyimbo alizoimba yeye ndo alikuwa amezimaster vizuri. Alipomwambia mume wake akamwambia, okay, sawa, nataka uniletee invoice ya kwamba hao ndugu kwa kila siku watakuwa wanakulipa shilingi ngapi. Ukarekodi nao. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ukikosa maono lazima kila wewe utakuwa ni mtu wa kuwa njia panda, utakuwa ni mtu wa kuwa njia panda kila siku, kila siku. Na ndio maana kila mwaka tunapomaliza mwaka kwenye sharika na mitaa, before hatujamaliza mwaka, mchungaji au mchungaji anasema jamani, kila kamati ilete mipango yao ya mwakani. Si ndivyo mwinjilisti? Ni kwa nini tunayatafuta maono ya mwaka mpya ili tusishindwe kujizuia? Maana yake tukiweka maono kwamba mwaka huu tunataka tuweke tarazo, wakija watu wakituambia ise tunataka tununue gari la mtaa, no, tuna mwaka huu ni tarazo. Lakini kama yani hatuna hayo maono, yaani huyu akitokea leo mwenyekiti wa maendeleo gari tunakuja, hatujakaa vizuri, hatujamaliza ya gari. Jamani, kuna kiwanja hapo, kuna mtu anauza eneo hapo, tuko tumeacha gari, tumeenda kwenye shamba, kwenye kiwanja. Hatuna maono. Lakini kama tuna maono ya kununua kiwanja, ya kuongeza eneo la kanisa, maana yake hayo ni maono tunayo. Akija mtu akituambia tunauza uwanja, tunaingia kwenye mchakato, kwa sababu ni moja ya maono tulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa maono ni kukosa mwelekeo wa maisha. Hutakuwa na mwelekeo wa maisha. Yaani mtu asiye na maono ni kama vile kupanda gari au ni kama gari lililokatika ustelingi. Hivi nafikiri gari ambalo limekatika ustelingi nini kinatokea? Yaani halina mwelekeo, yaani linaelekea kokote linakotaka. Kwa hiyo ukikosa maono huwezi kuwa na mwelekeo wa maisha. Lazima kila siku ujikute huko njia panda, kwa sababu utajiingiza kwenye kila kitu ambacho kitakuingiza kwenye matatizo. Kukosa maono ni kuishi kwa maamuzi ya hisia badala ya ufunuo. Yaani hapa ndio shida iko kwa watu wengi sana. Watu wengi tunaishi kwa hisia, sio kwa ufunuo. Ukikosa maono, wewe ni mtu ambaye utakuwa unaishi kwa hisia tu. Yaani unaishi kwa hisia, yaani maisha yako ni ya hisia. Lakini ukiwa na maono utaishi kwa ufunuo. Utaishi kwa ufunuo. Utaishi kwa ufunuo. Maana yake tunaposema kuishi kwa hisia, maana yake nini? Ni kuendeshwa na mazingira. Kuendeshwa na nini? Na mazingira. Yaani wewe utakuwa ni mtu ambaye leo ukiona shoga yako Martha, leo ukiona shoga yako Martha ameanza biashara ya kuuza mitumba, na wewe unataka uuze mitumba. Kesho kutwa utamuona amefungua mgahawa, na wewe utataka ufungue nini? Mgahawa.
Maanake unaishi kwa hisia. Kinachokuongoza kuishi wewe ni hisia. Kuna jamaa mmoja anaitwa Esau. Esau bwana, huyu brother alikuwa na maono. Unajua mtu mwenye maono ni mtu anayejitambua. Mtu mwenye maono ni mtu anayejua nafasi alionayo. Tunaenda pamoja? Esau bana hakujitambua yeye ni nani. Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, hakuijua thamani ya uzaliwa wa kwanza alionayo. Ndio maana ilipokuja njaa, hisia za njaa zikamfanya akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Anasema itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza ili hali ya njaa, wakati ile njaa ilikuwa ni ya muda. Yaani ukisha kula umeshiba ndio unakuja kukumbuka hivi, kumbe nimeuza haki. Maana yake aliuza baraka zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kwa leo, kukosa maono hukuingiza katika chaguzi zisizo sahihi. Kukosa maono kuna kuingiza katika chaguzi zisizo sahihi. Wangapi wanamjua mtu mmoja anayeitwa Lutu? Walishamsikia mtu mmoja Lutu, brother yake na Ibrahim. Tumeshamsikia eh? Yule brother alipoangalia ile nchi ya Sodoma, ni kwa sababu mtu alikuwa amekosa maono. Alipoangalia nchi ya Sodoma, alipoona ni kijani, iko vizuri kabisa, akasema mimi ya huku huku. Kumbe hakujua ni ile nchi imebeba uharibifu. Mwisho wa siku nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo?
Halo.
Halo? Tunaenda pamoja eh? Homework